Pete iko wapi? Pete iko wapi?
Bosi, naomba unisamehe bosi. Nisamehe bosi.
Hey, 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 hey. Unashindwa kwenda kuiba pete? Kazi ndogo kama ile? Come on. Kazi ndogo kama ile inakushinda. Yaani ni kazi ya kwenda dukani na kuiba pete. Eh? Alafu pete yenyewe ya milioni 4 inakushinda. Ah, come on. Mbona kazi nyepesi kama ile unashindwa? Sawa. Wanasema ombaye msamaha anapaswa kusamehewa, na kwa sababu vitu vingi haviuzwi vya thamani. Kwa mfano upendo hauuzwi, heshima haiuzwi pia. Sawa, nimekusamehe.
Eh? Asante bosi.
Hey, relax, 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 relax. Kuwa na amani, kuwa na amani.
Asante bosi.
Oh, listen, listen, listen. Nimekusamehe kwa sababu hii, kwa sababu msamaha hauuzwi. Kwa hiyo nimekusamehe.
Asante bosi. Aha, bosi, nakuahidi kabisa hili jambo halitajirudia tena. Asante kwa kunisamehe. Hili kosa halitajirudia tena.
Ila wakati mwingine nisitegemee kujirudia kosa kama hili tena.
Nakuahidi kabisa bosi, haki ya Mungu. Hili kosa halitajirudia, naomba unisamehe kabisa.
Hey, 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 relax, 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 relax. Kuwa na amani. Nimekusamehe. Unaweza ukaenda. Unaweza kwenda.
Jeni. Jeni.
Ah, sio Joni mimi bana.
Wewe. Umejuaje kuwa mimi niko huku?
Relax, relax, relax. Hivi Mungu akupe nini? Kama mwanaume huyu hapa. Angalia kwanza vidole vyako vimelingana. Alafu ni mtu wa mazoezi. Alafu namjua Mungu. Sasa unataka mwanaume gani? Basi ukamchonge wewe mwanaume ambaye unamhitaji.
Ndio.
Ah, sasa mimi na kasoro gani? Ah, kwanza ukiniangalia ni handsome. Alafu ni mweupe. Alafu pia ni mrefu. Alafu pia nitakupa mapenzi. Nitakupa kila unachotaka. Niangalie kwanza. Hivi kweli wewe unakunikataa mimi? Au mwanamke yote duniani wa kunikataa mimi?
Nikwambie kakaangu, mapenzi ni moyo. Mapenzi sio mali, sio uzuri ulionao. Unanisikia? Mimi moyo wangu hauko, yani haujalizia, yani hata hujafunguka kuwa na wewe.
Sikiliza. Hey, hey, relax, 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 relax. Nakupa masaa 24. Lazima utafunga ndoa na mimi.
Sasa samahani, kwa heri. Siwezi kuwa na yeye na mpenzi wangu nayempenda.
Alo, mtumishi, mtumishi, wai hapa, wai hapa majarubani, ile ishu ambayo nilikwambia. Njoo tufungishe ndoa chapu chapu. Ah, kumbe hapo kanisani. Wai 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 mtumishi. Nipo online, nipo online, nipo online. Okay.
Lakini usiniachie. Ah. Nina nyumba.
Sasa huko unaelekea wapi?
Nataka niende nilikotoka.
Huko utapotea. Ile eneo limejaa simba wakali. Kwa hiyo afadhali ukatulia na mimi hapa. Tukafanya jambo lilotuleta.
Zablon, nimeitikia wito wako kwa wakati.
Naam mtumishi. Naam.
Nadhani jambo hili peleka kwa haraka haraka. Nadhani nyinyi nyote mnapendana tena sana. Wewe umekubali kuwa na huyu?
Mimi nimeridhia kwa moyo mmoja awe mke wangu.
Jambo zuri hilo. Ah! Sasa inabidi umvalishe pete.
Naam mtumishi.
Nadhani una kitu cha thamani kuliko pete.
Naam mtumishi. Naam.
Tulia kwanza. Unaona?
Naam.
Kwanza inabidi umchuni kwanza, tuone upendo. Je, ni kweli au si kweli?
Safi kabisa mtumishi.
Usije kumvalisha kitu cha thamani alafu Mjakubaliana.
Mtumishi, ni kisi hapa juu, agape kisi au kisi la shavuni.
Hayo maamuzi yako, maana tayari anaenda kuwa mkeo. Kazi kwako sasa.
Mbele yako kabisa mtumishi, mbele yako, mbele yako.
Mbele yangu tena mbele, Tena mbele za Mungu.
Wewe ndio mashahidi.
No, mimi ndo mashahidi. Mashahidi wa kwanza ndo mimi.
Ah, tena hiyo. Mtumishi tayari.
Tayari.
Kisi tayari. Bado hatua gani nyingine?
Sasa hebu mvalishe kitu cha thamani sasa.
Sawa. Sawa mtumishi.
Nisogea hapo, usimame hapa hivi, hapa hivi. Au isogea hapa. Hapa. Simama hapo.
Nimvalishe.
Angalia.
Kwa heshima na taazima namvalisha kitu cha thamani mpenzi wangu. Mwanandoa wangu.
Mwanandoa wako.
Mke wangu. Mungu bariki ndoa yangu.
Tena nimeibariki kwa moyo huu Moja.
mmoja.
Valishe.
Piga mkubwa wewe. Cheza na mimi wewe. Tayari.
Tayari. Sasa ndoa imekamilika. Ndoa
Imekamilika.
Imekamilika sasa. Mmekamilisha tena bado kidogo.
Sawa mtumishi.
Ushakuwa mume na mke.
Mimi nashukuru sana Mungu.
Sasa mmekamilisha tena bado kidogo.
Sawa mtumishi.
Ushakuwa mume na mke.
Mimi nashukuru sana Mungu kwa kuweza kunipa mwanamke.
Sasa Naomba umkumbatie.
Inapendeza sana. Sasa nikaondoka tu mke wangu.
Yesu.